Hata kama Biblia hii si maneno ya Mungu, hata kama Biblia hii ni propaganda ya wazungu ili kulaza akili za Waafrika ili wawaibie kirahisi ama wawatawale kirahisi, lakini vema ufahamu kwamba Biblia hii ndiye moja ya mshauri sahihi anayeweza kukushauri kuishi maisha ya kawaida yenye faida yasiyo na majuto, hata kama si neno la Mungu. Biblia kisipotumika kama kitabu cha neno la Mungu, mara kadhaa nimesema kinaweza kikatumika kama moja kitabu cha historia katika vitabu bora kuwahi kuwepo duniani, kinachoelezea. Unajua, historia ni inakupa picha ya dunia ilitoka wapi, inakupa picha ya nani aliwahi kufanya nini, kikatokea nini. Kwa hiyo kifupi tu ni kwamba hata Biblia hii isipokuwa mshauri wako, viko vitabu vitakuwa mshauri wako. Wako marafiki ni washauri wako, wazazi, ndugu, jamaa, rafiki ni washauri wako, tamthilia, vitabu vingine, elimu ni washauri. Wejua tu vyote hivyo vinapigania ni kwa namna gani wewe utaishi bila kuumia, ama kwa namna utakayoifurahia au ambayo jamii itaifurahia. Kuna moja andiko hapa sasa, nataka kwa nyie wenye akili kubwa, mnaosemwa mna akili kubwa, usichukulie kama nasoma neno la Mungu, chukulia kama ninasoma moja ya kitabu cha historia miongoni mwa vitabu vya historia. Inawezekana ukasema hii ni ya kutungwa tu. Una uhakika gani na vitabu vingine ulikuweko? Una uhakika gani na vitabu vinavyomzungumzia Nyerere, vinavyomzungumzia Sokoine, vinavyomzungumzia Martin Luther, vinavyozungumzia Hitler, vinavyozungumzia ulikuweko? Kwa nini hivyo vyenyewe una uhakika navyo sana, vyenyewe ni vya kweli na usiingize hiki? Anyway, hata kama hiki ni cha historia za kutungwa, historia tu ya kutungwa, kwa sababu kililenga kulaza akili za Waafrika ili waibiwe kirahisi, waonewe kirahisi, kama akina Mbarikiwa wanavyoonewa na wachukue hatua yoyote. Mara kadhaa mimi huwa nashauriwa kwamba kwa nini imani usingeiweka chini kidogo, ufanye tukio ndipo irudie imani. Nikikwambia Biblia ni mshauri mzuri, ni kitabu kinaweza kukufanya uonekane mjinga. Yaani unaweza ukawa tu ni mtu fulani mjinga, lakini kina mahala kinasema Yesu alikuwa ni mpole. Ama niachane na Yesu, niachane na Mungu, kwa sababu ndiko ambako ugomvi unaweza ukaweko. Kuna upole umezungumzwa kwenye kitabu hiki ambao maana yake ni utulivu wa kuchukua hatua, na kwamba kama kuna wakati utakuja kuchukua hatua, si mimi siwezi kuja kuchukua hatua za kuja kuua mtu, kuja kupiga mtu, kuja kulipa kisasi mtu kwa kumfanyia jambo baya sawa na anayonifanyia. Lakini kwa vyote vile, popote nitakapoishia, hatua nitakazokuwa nimechukua za ukimya, za ujinga, za kuteswa, za kuonewa, nina hakika kwa ushauri wa Biblia hii, mwisho wa yote watu watakuja kusema huyu alikuwa mmoja kati ya watu makini sana waliopata kuishi. Kwa nini? Kwa sababu andiko moja hapa inasema katika Isaya 9 mstari wa 6, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, Na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Mshauri wa Ajabu. Sasa tutoe mtoto mwanamume, tutoe Mungu, tutoe Yesu, tutumie tu hili neno mshauri wa ajabu. Kuna kitu nimekuwa nikifafanua kwa watu wengi sana, kuambia Yesu si zile herufi nne, si kule kuomba kwa kunena kwa lugha, si kule kufunga, si kule kuimba na kurukaruka kanisani. Vyote vile tunavifanya ili tupate neema, tujue huyu tunayeita Yesu alifanya nini, alifunikwa kiasi gani, alisaidiwa kiasi gani. Yesu ni matendo tu, yani ni mfumo wa maisha ya kunena, kutenda, kujibu, kuamua kwa namna ambayo mbele hautaumia. Ndo Yesu. Acha huyu Yesu ambaye wazungu ndo wamemuingiza kwa nguvu kwenye vichwa vya Waafrika wengi, lakini Yesu ni mbinu bora, namna bora za kuyachukulia mambo, za kuyaendea mambo, za kusema, za kutenda. Lakini pamoja na hayo, iko lugha nyingine ambayo inasema Mungu hayuko, na kulingana na ukata, utata, ugumu unaowakuta wanadamu kwa sasa, na hakuna namna ya kuwaokoa na kuwasaidia. Kadri siku zinavyokwenda, ongezeko la wanaosema Mungu hayuko limeendelea kuwa kubwa sana. Na kwa kweli tu kwa matukio yanayoweza kuendelea kwa wale wanaojaribu kuwa wema au kupinga ubaya au kupinga dhuluma, matukio na hatua zinazochukuliwa dhidi yao na hapatokei Mungu yoyote wa kuwasaidia, nina hakika idadi ya watakao kuwa wanasema Mungu hayuko itazidi kuongezeka. Lakini pia si tu wale wanaopinga dhuluma, na wengine ambao wanaonekana wamo kanisani, wanaomba, wanaingia misikitini, wanaingia makanisani, wanaomba, wanatoa sadaka, wanafunga, wanaimba kwa nguvu. Ukienda kwenye kinachowatokea kwenye maisha yao, vyote vinawasukuma. Acha kujikaza. Wengi wanajikaza, mimi naenda vizuri, Yesu amenisaidia. Lakini ukiangalia anayesema Yesu amenisaidia na huyo ambaye asali kabisa hatua zake kwa vile anavyoshuhudia, anayesema Yesu amenisaidia, pengine amenipa kagari, amenipa nyumba, amenipa nini. Ukiangalia huyo ambaye asali kabisa na mali nyingi kuliko huyu, kiasi kwamba atasema Yesu amenisaidia kwa wakijijini wenzake tu na mataira wenzake tu ambao wasiosali wanakuona tu ni taira, na ni kweli, kwa sababu vitu tunavyoshuhudia Mungu ametusaidia, Mungu ametupa, wasiosali kabisa, wa Japani, wa Filipino, wa China, wa Korea Kaskazini, wazungu, vitu hivyo wanavyo sana kuliko tunavyoshuhudia sisi. Kwa hiyo idadi ya watakao kuwa wanajua Mungu hayuko, kwa wanaofanya kana kwamba Mungu hayuko wenyewe ni wengi. Wanakiri Mungu yuko, lakini wanayoyafanya wanaonyesha tutatubugi mbele. Lakini idadi ya wanaojua Mungu hayuko inazidi kuongezeka. Mimi kwa maelezo haya machache nataka nikuhakikishie Mungu yuko, yupo tu. Na kwa mfano mdogo nataka nikujulishe, Mungu hutupa akili, Mungu hutupa uwezo, Mungu hutupa ufahamu, Mungu hutupa uwezo wa kuchukua hatua ambazo aliyesoma anafika mara tu anasema hii ni bahati. Lakini kuna mara anafika anaona hii zaidi ya bahati, huyu vinginevyo ni mchawi. Sasa unawezaje ukawa unaamini uchawi? Unaamini uchawi, unaamini shetani, huamini uwepo wa Mungu? Mimi nimekutana na watu wengi waliokata tamaa kwamba Mungu yupo, lakini yako mambo nimenena, nimetenda, ziko hatua nimechukua. Hao watu wamesema kwa vyote vile wewe kuna uchawi. Jibu ni hili, ni kwamba unaweza ukasema Mungu hayuko, lakini haujakutana na mtu mwenye ufahamu mzuri juu ya Mungu. Wewe ufahamu gani huo?
Mbona na wewe tu choka mbaya? Hapana. Tunaweza tukakosa mali, tunaweza tukakosa cheo, tunaweza tukawa watu ni kama tulioonewa, ila aina ya maisha tunayoishi na tutakakokuja kuishia kukawa ni mahali ambako mwenye mali yoyote, mwenye cheo chochote akawa anatishwa sana na aina ya maisha yetu tunayoendelea nayo au tutakakoishia. Inawezekana ukajua Mungu ni propaganda iliyoletwa na wazungu na Biblia ni propaganda iliyoletwa na wazungu ili kulaza akili zetu, ili watuonee watakavyo au watuibie watakavyo. Lakini nataka nikwambie, mzungu akishamuona mtu anayeweza kumchukulia Mungu kwa namna iliyotakiwa, akaichukulia Biblia inavyotakiwa, wazungu huwahi kumuua sana huyo mtu, kwa sababu Biblia ni kitabu kinachoweza kukupa uzalendo juu ya familia yako, juu ya nchi yako kuliko kitabu kingine chochote. Ni kitabu kinachofundisha uzalendo. Biblia ni kitabu kinachofundisha uzalendo. Hakuna kitabu duniani kinafundisha uzalendo kama Biblia. Kwa namna gani? Kimesema kutoa vitu kumpa mtu, katika Wakorintho wa kwanza 13, kutoa vitu kumpa mtu bado sio upendo. Ila katika Yohana 15 mstari 12 na 13 anasema kutoa uhai wako kwa ajili ya rafiki zako, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya ndugu zako. Yaani mtu anapoonewa, mtu anapodhulumiwa, kutoa uhai wako, kuwa tayari ufe wewe pamoja naye kwa ajili yake, kwa niaba yake, ndiyo upendo. My dear, kasome kitabu chochote cha uzalendo, kinagusia mtu kuwa tayari kufa kwa ajili ya taifa lake, mtu kuwa tayari kupata hasara kwa ajili ya taifa lake. Lakini akina ushawishi, akina ushauri wa kina unaofanana na mtu anavyoweza akatoa uhai wake pamoja na anayeteswa, pamoja na anayeonewa, pamoja na anayeibiwa, au kwa ajili anayeteswa, kwa ajili anayeonewa, kwa ajili anayeibiwa, au kwa niaba ya mtu huyo. Ni moja ya kitabu kinachompa mtu uzalendo. Uzalendo unapita ufahamu wa kitabu chochote. Lakini pia kwa nini Biblia imeonekana ni kitabu kituko au jina Mungu ni kituko? Kwa sababu wazungu wamesambaza propaganda ngumu sana juu ya Mungu ni nini. Kwa mujibu wa Biblia, 99% ya mambo si ya kumwomba Mungu, ni mambo ambayo atafanya, yani Mungu ameshayawekeza, ameshayainvesti kwenye fahamu za watu. Mambo yanapomkuta mtu anatakiwa amuulize mtu, inatakiwa amuombe mtu, sio amuombe Mungu, amuombe mtu. We mtu, tusaidiane hili, nisaidie hapa. Yaani kwa mujibu wa Biblia hii, mambo mengi ambayo watu humwomba Mungu, Mungu alitaka wamwombe mtu, wamshirikishe mtu, wamwambie mtu. Ngoja nikusomea andiko hapa katika Kumbukumbu 29 hapa. Kumbukumbu 29. Kwa nini Mungu ameonekana upuuzi? Kwa sababu wazungu wamewekeza sana wrong direction kwa Waafrika. Yaani wakati ulitakiwa upate ufumbuzi kutoka kwa mtu, uombe msaada kutoka kwa mtu, wazungu wamewaambia Waafrika kwamba muombeni Mungu. Kwa Mwafrika ni mtu ambaye haangalii mtu mwingine anaweza akafanya nini. Na hata unapomwambia we mtu, hebu tusaidiane jambo hili, hebu fanya kitu mimi nitoke hapa, anakuambia muombe Mungu. Hayo wazungu walishafaulu sana, lakini Biblia yenyewe haikushauri hayo, haikushauri hivyo. Yenyewe imetaka mambo mengi, karibia 100%, 99% nukta nyingi sana. Mambo yote ni watu. Mungu tayari alishayaweka kwa watu. Imebaki 1% au 0 point Zero point ndio ambayo Mungu aweza kufanya. Lakini tumekuwa wapuuzi kwa sababu Mungu pia hatusaidii katika upuuzi. Yeye ameelekeza kafanye kile, kajifunze kwa yule, mnyenyekee yule, muombe yule. Kwa mimi wewe ufahamu nao, lakini unapoambia wanadamu hapa inatakiwa tushikamane, ni wewe na mimi tu mabalozi wa Bwana, wewe na mimi tunatakiwa tukabili hili jambo physically. Anakuambia hicho ni kimwili, ni kupigana vita katika ulimwengu wa mwili. Hapo ndipo Biblia imeonekana ni uhuni, kwa sababu wazungu wameigeuza kwenye vichwa vya watu. Hapo ndipo imeonekana Mungu ni uhuni, Mungu hafanyi chochote. Lakini ukweli sio huo. Ukweli Biblia ni mshauri wa ajabu. Mungu ni mshauri wa ajabu. Kusomee Kumbukumbu 29 mstari 29. Sema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Mambo ya siri ni ya Bwana, lakini yaliyofunuliwa kwetu ni yetu sisi na watoto wetu, ili tuyafanye milele. Yaliyofunuliwa, yaliyowekwa wazi, yale ambayo watu wengine wanayafanya, wanayafanikisha, hayo tusimwombe Mungu, hayo sisi wenyewe tumuulize huyo mtu, tumnyenyekee huyo mtu, tukae chini ya huyo mtu, tumuombe huyo mtu, tusiombe Mungu. Kwa kule kitendo cha kwamba mambo ambayo Mungu alisha invest kwa watu, alishawafunulia watu, watu wanayafanya, wewe unaenda kumwomba, ni kiburi na kutaka usimnyenyekee mtu mwingine, usimwone mwingine ni bora. Mambo ambayo Mungu anaweza akafanya ni yale ambayo mwanadamu mwingine yoyote hawezi kuyafanya. Mwanadamu mwingine yoyote hawezi kuyafanya. Ndio mambo ambayo twaweza kumwomba Mungu na Mungu anaweza akayafanya. Nje na hapo, Biblia kitaendelea kuonekana ni kama kitabu cha propaganda, ni kama kitabu cha kulaza akili. Mungu itaendelea kuonekana ni kama ni uhuni. Wazungu tu wametaka tu tunataja Mungu ili akili zetu zilale, lakini ukweli sio hivyo. Mungu, Biblia hutushauri, hutupa akili, hutupa nguvu za kunena na kutenda, kiasi cha msomi mzungu mweupe mchina anatishika. Na watu tunaweza tukawa na akili nzuri ya kuyakabili ya mambo kwa kushauriwa na Biblia au kuongozwa na Mungu. Kwa sehemu kubwa ni kitisho kikubwa sana cha wasomi, cha matajiri, no, cha wazungu, sababu anajua huyu anaweza akaokoa jamii yake kweli kweli, akaiokoa kweli kweli. Ni kitisho kweli kweli. Ni kweli wanatumia Waafrika wenzetu, watawala wetu walioko humu kuhakikisha kila anayeibuka kuwa na akili. Kama mimi ni darasa la 7, lakini naamini mamlaka za Tanzania na dunia zinafahamu jamaa huyu ni genius. Kwa nini ni genius? Ni kwa sababu Biblia, mimi mshauri wangu mkuu, mwalimu wangu mkuu ni Biblia. Kiongozi mkuu ni Mungu. Iko neema itupayo kunena, itupayo kutenda, kiasi msomi yoyote, tajiri yoyote, mtu aliye na teknolojia yoyote anapokusikia anajua hawa ndio wanaoweza kupindua ulimwengu. Sio kupindua utawala wa nchi, kupindua ulimwengu, kufanya ulimwengu ukae kwa namna iliyonyooka isiyo na dhuluma. Tunaandamwa sana wengine kwa sababu ya matumizi mazuri ya uelewa ambao Biblia ililenga. Inawezekana kuna mtu, najua nimeongea kitu kigumu sana, na nimeongea kitu kigumu sana cha juu sana, lakini naamini kuna mtu amelengwa, atafikiri juu ya haya na ataanza kutafuta kuifikiria Biblia, kumfikiria Mungu.
Kufikiria kuomba ili kumpeleke kwenye maarifa ya kiwango hiki. Kama sivyo, basi miaka mingi baadaye dunia itakuja kujiuliza sana, mtu huyu alikuwa anazungumza maneno haya akiwa katika ulimwengu gani? Aliwezaje kuwa na ufahamu wa kiwango hiki, na kwa nini haukutumika kwa jamii iliyokuwa imemzunguka, na mwisho akawa mtu wa kuteswa, kuumizwa, na huenda watakuja kukiri kwamba baadaye kupotezwa, kwa sababu sasa mikakati, harakati nyingi zimelenga zaidi kuniua. Wengine wanasema tutakufunga tu ili usiwe unaongeongea, lakini ukweli hata wale watakao kunipeleka nao wanaona nako nitaongea, kuna wenyewe lazima wanisogezee mbele. Sasa wale wana mbele wapi? Sehemu kubwa ni kifo tu. Na kwa sababu wana mambo mengi wanaweza wakawa wanafanya ya dhuluma na uonezi, wasingetaka mtu kama mimi pia niweko, kwa sababu naweza nikafichua fichua mambo kadha wa kadha ya dhuluma na uonezi. Kwa hiyo na wenyewe lazima watanisukumia mahali, lakini kama tutaishi, tutaishi kwa Bwana, kama tukifa, tutakufa kwa Bwana. Hivyo tukiishi ama tukifa, tu mali ya Bwana. Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, asema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa ama atakayeuawa, ama afaye katika Bwana tangu sasa apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mhukumu wa haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.